My good fans, these people wameshajua kila kitu. Wamejua Bravo alishikwa, akaombewa, akabadilika. Na hiyo jumbe imeshaenda kwa kila mtu hapo kwa msituni. The guy called Gaddafi amesema vizuri, any place mumeona Bravo, ujue hiyo sio moja yetu, sio mmoja yetu. So Bravo is in danger. Mahali popote akionwa, is either sutiwe ama shikwe, kama hata kuwa na security. It's very easy for these people to finish Bravo easily because they already knows everything. Tunaona pale mara ya kwanza tu namuona Bravo, sio ulifutwa kazi. That's the first point they told Bravo. Even they were fear. They don't want to. They don't know, they don't want to meet Bravo. Wale tu hawajafikiwa na hiyo jumbe ndio wanasema Bravo is still one of them. Lakini kusema ukweli sahi, this I've read, Bravo amebadilika totally complete. Manake kama haikuwa mtu ambaye hajabadilika, hata akitoroka mbio kaenda toka. The moment zile pesa zilichukuliwa kule, hiyo ndio siku Bravo alibadilika. So just treat him like an ordinary person. Don't treat it like yeye ni mfungwa. Hiyo itatukosea sisi heshima sisi pia. Mimi nasema hivi, bila huyu Bravo, hii mission ingekuwa ngumu. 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 Ingekuwa hard. Do you know something hard? Sasa ingekuwa hardest. Narudia. Bila Bravo, the mission ingekuwa hardest. Hiyo mission ingekuwa hard. Kuna haja nikudanganya. Hard. Hard. Nani Bravo? Bravo akiwa mission akai mahali pamoja, anatembea tu hivi. Ni ya soja. Na mkimtreat Bravo vibaya, Bravo anaweza rudi kwa gang. Kwa gang anaweza rudi kabisa. Mtreat tu vizuri. Mimi naomba tu arudi apate kazi tena. That's what I'm praying for. Hakuna kitu kingine. Mbali na hiyo sioni kitu kingine ambayo nataka. I just need Bravo to go back afanye kazi ya serikali. That's what I need from him. Mbali na hiyo sioni kitu kingine. Lakini leo nitaliza senior kama hiyo pesa imekamilika. Tuache story mingi, si ndio? Hakunanga kitu painful kama umetumia mtu pesa na senior amepata. Ni kitu ambayo inaumanga sana. Ni kitu ambayo inaumanga sana sana sana. Sijui hii nguvu. Yaani sahi unajua yale yote Bravo alifanya akiwa pale kwa uchawi sio kupenda kwake. Sasa nataka nyinyi forget everything. Sahi I don't even believe ya kwamba sijui Bravo ndiye alipeleka Charles huko. I don't believe that.
Mwenye alipeleka Charles huku ni mganga, sio Bravo tena. Bravo sasa ni meupe kama pamba. Hajaifanyia mtu mabaya. Hiyo Bravo unaona sasa hii. Ni meupe kama pamba sasa hii. Hajai hata tusi mtu. Hajawahi kosea mtu. Ni meupe kama pamba. Sasa ni meupe kama pamba. Hajawahi kosea mtu. Mimi venye anasaidia nyinyi kwa hiyo mission, hiyo that's the only thing inanifurahisha. Hakuna kitu ingine mbali na hiyo sioni. Kitu ambayo inanifurahisha ni vile anasaidia nyinyi kwa hiyo mission. That's all. Hakuna kitu ingine by the way. Vile anasaidia nyinyi kwa hiyo mission, sina mambo ingine. Sina mambo ingine kabisa. Pressure yake iko juu, lakini they can't do hiyo mission. Kitu nimegundua kwa hiyo mission, Senior Dave nani Fred hawezi fanya kazi na Bravo. Manake nyote wako na hasira, nyote wanaongea rude, nyote kila mtu anataka afanye venye anataka. And that's why unaonanga wale wanaishi pamoja, wakiona mtu bibi pressure iko juu, kichwa iko juu, bwana kichwa iko juu, hakuna kuishi kwa hiyo nyumba. Same mission. Mission kama nyinyi nyote pressure, nyinyi nyote kichwa yenu iko juu, hiyo mission haiwezi timia. Hiyo mission inaweza kuwa dropped, haiwezi kuwa rahisi. You will come to disagree or agree because Bravo anataka kila mtu akipatikana. Fred yeye anataka lazima kuulize maswali 2 3 1 2 3, na Bravo believe that tukimaliza hawa bado tutapata wengine because hiyo ni area yake. So me sometimes I do agree with Bravo ya kwamba kitu anasema ni ukweli. I agree. What Bravo is saying is true. Ni ukweli kwa sababu yeye amejua kona za hao watu wote. Na sikini Bravo, msimtreat vibaya, kaeni yeye, fanyeni yeye kazi kama moja yenu. Msikuwe mnafikiria hata Bravo anaweza kimbia, anakimbia anaenda wapi? Msifikirie vitu kama hizo. Bravo is there to stay and Bravo finally has changed. Kima kitu nimesikia Fred anasema ati namregesha ndani. Ukimregesha ndani, nani atamtoa? Nauliza wewe, ukimregesha ndani sisi tutamuona aje? Alafu kuna kitu mlisema juzi ati that's the last time Bravo coming to Senior Dave. Sasa mnampeleka wapi? Hiyo ni swali yangu tu. Mnampeleka wapi? Acheni Bravo. Bravo alikuwa shetani na alidanganywa na shetani na Fred. Lazima mjue kuna mavingumu. Wewe ulirogwa na huyu mavingumu na bado hujaisikia. Unafaa urogwe tena. Sasa mkiona mumekuwa disagree, mumekuwa umedisagree kwa hiyo mission, ujue hiyo ni uchawi ndio anafanya kazi. Uchawi ulitusumbua sana wakati wa contribution. Uchawi ilitusumbua wakati tunakuwa tuna contribute. Sasa hiyo huwezi sema ati hakuna uchawi. Uchawi iko ndugu yangu.